Pigeni makofi basi. Asante sana. Kwanza kabisa nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo. President wetu pia nichukue nafasi kukushukuru kwa zile mambo umeweza kutusaidia nazo hapa na pale. Na asante pia Your Excellency umefika hapa kwa hii mambo yetu ya TVET. Your Excellency, kufika kwako hapa leo hii inaenda kusaidia youths, vijana wetu wakapate skills, na nimefurahia Your Excellency umekuwa wa kwanza kuexperience pale juu, ukaona watoto wetu wale wamepata makazi kupitia mambo za internet. Na ninaomba Your Excellency ukitufanyia hizo mambo zote umesema kuhusu institution, Your Excellency, tunaendelea mbali. Naomba nikushukuru boss, umetufanyia mambo mengi. Naomba tu nikukumbushe maneno machache, hata kama Your Excellency sio mawili peke yake, boss wangu, unajua tumekumisi sana. Your Excellency, ile barabara yetu ya Njoro Naiswet wakati kama huu ulikuja uka launch. Na hii vijana wangu Your Excellency, hiyo ndio walikuwa na ngoja wapate vibarua. Your Excellency, contractor hayuko area. Mimi nakuomba kama bosi wangu, Njoro Naiswet Road ambayo imeshikana barabara mingi, na hiyo ndio bado inatolea Biston mpaka Elburgon, Mauche mpaka Sururu. Boss, naomba tumalizie hiyo tu kwa kunyenyekea. Kitu ingine Your Excellency, tuna support pia utusaidie barabara zile ziliundwa vibaya. Moja ni ile ya Elementaita mpaka Narok, Your Excellency. Na hiyo ilitengenezwa na contractor anaitwa Nyoro ambaye amefanya kazi mbaya, alituacha tukiteseka. Your Excellency, pia naomba barabara ile ya Mauche mpaka Bomet, Your Excellency, wacha tu ifanyiwe maintenance jameni. Na Your Excellency, pia naomba niseme hivi, mimi nakushukuru kwa ile stima umetupea, lakini kuna kitu moja hujajua boss. Njoro constituency ndio the largest constituency right now in Nakuru County, na tunaomba affirmative action Your Excellency. Hawa watu unaona hapa Your Excellency, big percent pia wana stima, na ninashukuru umesema Njoro itawekwa kama number 1. Kuna kitu moja naomba niseme leo hii boss, na hii itatoka sauti yako, na kama ni kutuma mtu wako wa mkono Deputy President utusaidie. Ni mbaya sana Kenya kuja Your Excellency kusongesha barabara wakitoa from point A, B, C mpaka Your Excellency saa hizi biashara za watu wengi hapa zinaenda kuangamishwa na Kenya. Na Your Excellency 2018, si ni ukweli? Your Excellency, hawa watu unaona hapa 2018 nikiwa Member of Parliament, Kenya walikuja wakaweka last beacons, watu wakahamisha biashara zao. Kwa nini tena wamekuja kutesa watu wangu wakati tuko na shida nchi yetu? Your Excellency, mimi nimeongea na Director General na PS, naomba Your Excellency wakuje wahakikishe zile beacon waliweka 2018 ndizo hizo, ndio wasiende kuangamiza biashara za wananchi. And Your Excellency, asanti sana. PS yako hapo Your Excellency, wacha watupatie hostels za watoto wetu hapa. Hao wazazi unaona wengi wameomba tungekuwa na hostels, watoto wetu wataweza kulala hapa na wasome. Na Your Excellency, mimi najua utanifanyia vitu kama hizo. Kitu ile ingine imetutesa boss. Haki nimeteseka pia. Hii mambo ya caveat boss wangu, surely. Boss. Haki jameni. Tuteseke na caveat kutoka 92. 92 Your Excellency, nilikuwa class 8 kule Meru. Na mpaka leo hii watu wanateseka. It is not fair, sir. Naomba itolewe kwa kunyenyekea. Ama mnasemaje wananchi? Na pia Njoro constituency, Your Excellency, imepitia a lot of impunity. Na sijui kwa nini watu wako na tabia mbaya ya kuja wanaweka hata multiple cut lines kwa mashamba za watu. Your Excellency, pia Ministry of Environment itaacha pia hizo tabia za kutesa wakulima kila wakati. Ukienda huko Naiswet, Mauche, Mau Narok, Ndefo, unakuta cut lines na beacons zinawekwa na KFS. Your Excellency, pia hizi ministries wacha wajue wako chini yako, sio kwa kuhangaisha wananchi. Hiyo ndio ninaomba Your Excellency. And lastly, Your Excellency, mimi nishamaliza, najua unataka kuniongelesha. Nataka nishukuru Your Excellency security team. Sometimes tunaongea lakini hatupeani shukrani. Our security officers wametusaidia kupunguza mambo za wizi. Lakini challenge my security team iko nayo miaka yote Ni kuomba hata magari za maaskari wanateseka usiku na mchana. Your Excellency, hata ukitupea hata mbili for a start, sitakuwa mzuri jameni? Ndio wao wanatusaidia kufika hapa na pale. Mimi najua unanipangia maneno mengi, endelea Your Excellency, na ngoja affirmative action ya stima, na ngoja barabara yangu saa. Tulikupea kura mingi sana. Na si ni ukweli jameni? Na nyinyi mtaweka amani. Mujipigie makofi sababu nyinyi hamuandamani. Your Excellency, hawa watu si wa kuandamana, hawa ni wa kufanya kazi. Na Mungu awabariki. Na vijana muko? Si mimi ndio mama yenu? Ukikuta mtu anakuambia andamane, mwambie hapana. Mama anatujengea shule, mama analeta short courses, mama anafanya kazi. Utakubali kusumbuliwa? Waambie washindwe, hakuna vijana wetu watatumiwa tena. Simuambie washindwe. Asante sana, tunakupenda.